Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayyib. خطبتنا اليوم إن شاء الله موضوعها وجوب طاعة ولاة الأمور في غير معصية، فإن أمر بالمعصية فلا السمع ولا الطاعة. Khutba yetu ya leo Islam, mada yake itazungumzia ni wajibu kuwatii viongozi. Ujubu manake wajibu, wajibu kuwatii viongozi, lakini kwa shuruti wao wanaamrisha mema, wala haijuzu kuwatii viongozi ikiwa wanaamrisha maasi. Uislamu unaziba huku na huku. Kiongozi asijivuni kwamba yeye ni kiongozi, aamrishe maasi atiiwe. Na yule mfata kiongozi asimuasi kiongozi kwa sababu ya chuki yake, au kiongozi ameamrisha yale yasiyomridhi. Mtasikia majibu yake. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, Allahu Akbar, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah Wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Akhi, nitakuomba mikro mwenyewe nani aijongeze nyuma kidogo, ainue juu. Tukijongea hivi inakuwa chini, alafu imesogea gusa kumuili. Tayib, ijongeze juu hapa iwe hapa. Umetia mbali sana, iweke hapa hapa. Unaona mkono wangu? Ijongee gusa mkono nao. Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an aya 59 katika surati al-Baqara. Watu napenda kupenda namba za aya, sababu watu wengi leo ni wajeuri, huwa wanajitetea kwa kupinga haki kwa hoja zao hazikubaliwi kisheria. Waislamu wengi maskini. Anasema mshauri katika kauli ya hikma, na hii ndiyo inaua mji wa Burundi. Arrijalu arbaa, watu wote duniani ni aina nne. Fateni vizuri muone aina yenyewe imejaa Burundi. Rajulun yadri wa yadri annahu la yadri, wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, wa rajulun la yadri wa ya'lamu annahu la yadri, wa rajulun la yadri wa ya'lamu annahu yadri. Watu viumbe wote ni aina nne tu. Kuna mtu mjuzi, rajulun yadri wa yadri annahu la yadri, na yeye anajua kwamba yeye hajui. Fadhalika ghafilun fanabiuhu, huyo ndiyo mtu ameghafilika, mkumbusheni bwana, wewe uko shekhe, tupe elimu, wewe uko msomi. Ana elimu lakini hajui kama ana elimu, huyo ni mkumbusheni tu. Mtu wa pili, mtu ambaye ajui na anajua kwamba yeye ajui, fadhalika jahilun fa'allimuhu, huyo ni mjinga, mfunzeni. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu yadri. Mtu wa tatu ni mtu hajui na anajua kama yeye anajua. Mwe mnaelewa zaidi kuliko mimi hii misali. Wao ndaki darasani, ndio darasani kafanye nini? Vile vitu amesoma mimi navijua. Fadhalika muanid, huyo ni mpinzani mkanushaji. Famkutu, hana dawa, mchukieni tu. Na ndio kalitia imejaa Bujumbura, watu wote wanajua elimu hawatoi, madarasani hawataki, wanadai kwamba wanajua na hawajui. Wa rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fataallamu minhu. Ni mtu ambaye anajua na yeye anajua kama niko shekhe, basi huyo ni mjuzi, nendeni mkajifunze kwake. Tayib. Kila mwenye kujua Uislamu kudai kujua jua linamwakia. Ndio maana Buyenzi tuko katika hii hali. Watu wote Buyenzi ni wajuaji. Fatwa zetu Tunazitolea katika mabaraza ya kahawa na uji na mabaraza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi mliamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na viongozi, na muwatii viongozi. Taa ya Mwenyezi Mungu ni wajibu, taa ya mtume wajibu. Sa Mwenyezi Mungu amrishi la haki, na mtume hatamki maneno ya matamanivu yake. Maneno ya mtume yote ni wahi. Ndio maana hili neno likaja nikutilia mkazo, taakidi alfi'l atiu Allah wa atiu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Lianna ar-rasul la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume atamki ila maneno ya ufunuo, haya kwa maneno yake ila ni wahi kutoka mbinguni. Wa ulil amri minkum, na viongozi miongoni mwenu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amekariri wa atiu Allah wa atiu Allah wa atiu Rasul? Kwa viongozi akasema na kwa wao ya kuungia, kwa sababu kiongozi anaweza kuamrisha mema au akaamrisha mabaya. Ikiwa ataamrisha mema, toa yake ni wajibu, na kama hakuamrisha mema hakuna toa. Mtume anasema la ta'at li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna toa ya kutii kilichoumbwa katika maasi ya kumwasi aliyeumba. Subhanallah. Twende katika aya moja nyingine kwa ajili ya kuokoa muda ya inayoelekea viongozi. Inna Allah ya'murukum an tuaddu al-amanat ila ahliha idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl. Mwenyezi Mungu anaombeni enyi Waislamu mzirejeshe amana kwa wenye nazo, na mtapohukumu baina ya watu, meda mwenyewe ndio viongozi hupitisha hukumu, basi muwahukumu kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, ama waidha ni mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa idhini kwayo. Inna Allaha kana samian basira, Mwenyezi Mungu anasikia hukumu zenu zote na anaona vitendo vyenu vyote. Uislamu huwa tunasikitika kila mada tukitayarisha kila mlango, hatujaona mlango afadhali majorite wanafata. Kila mlango mtasikiliza, na kwa magharibi hapa mje mnione hali ya Waislamu. Alafu hali mbaya kuonesha kwamba maisha yatakuwa magumu kwa Waislamu ni hali ya wale ambao wanaonesha kwamba wao ndio afadhali kidogo, wao ndio wanajitahidi kusikiliza kidogo, wao wamekuwa wabaya kuliko hata wale wasiosikiliza. Hii ndio sikitiko langu. Sheitani ana njia ya kumdanganya mtu asifati elimu, na njia ya pili afate elimu kidogo, sheitani anamuonesha kwamba na wewe ulishajua. Hizo ni njia za sheitani. Na kuna mwingine amesoma kidogo, kama anakuwa anasimama mbele za watu, sheitani anamwambia kwamba Wewe baki hivyo hivyo, hata ule mwalimu unamshinda hivi. Ibilisi huwapoteza watu katika njia nyingi sana. Hizo ni njia tatu. Kwa sababu nitakuwa kutoneni hutuba katika talbisi Ibilisi, namna Ibilisi huwachanganya watu. Kuna saa mtu ana elimu kidogo, sheitani anamkazia kwa upotevu, anamuonesha kwamba yuko katika haki na hii yake ndiyo haki. Hizo aina zote tuko nazo, hasa watu wa mawaidha. Mbele yenu hazifichami. Inataka mwe mfuate hutuba vizuri, mkimuona huyu mjue huyu kapotelea katika ile njia shekhe alisema siku ya Ijumaa, au huyu kapotelea katika njia fulani. Ibilisi kila siku ampotezaki mtu kwenye ujinga. Anampotezea kukanuru kidogo ka elimu. Tayib. Uislamu itabidi twende pamoja, wajibu kuwatii viongozi, na tunazungumzia pia sifa za viongozi wanaostahili kutiiwa. Ndio vile dini yetu iko inajaza huku na huku, ili hata mmoja asipokonya haki ya mwenzie akajidai kwamba yeye yumo katika haki. Allahu Akbar. Anasema sahaba wa Mtume Amr ibn al-As kapokea kwa Mtume, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi ka'anna ra'sahu zabiba. Mtume alituamrisha tuwatii viongozi, japo kiongozi awe mtumwa, ana kakichwa kadogo kama kamzabibu, ana aibu, ana ulema, kakichwa kake ni kadogo, tumtii. Leo watu wanaisikia hutuba darasa, wanaulizana kwanza yeye ni nani? Nikakuya kuya kamoja sema maneno ya Mungu yanapingwa kwa daraja ya mtu ya nasaba. Aina nahnu wal haq, enyi Waislamu, si tuko wapi na haki? La haula wala quwwata illa billah. Ukikawia kufa mtajaza mwenyewe. Hadithi ziko nyingi na aya, tusome baadhi yake. Anasema Auf ibn Malik, bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala sam'i wa ta'a. Tulikuwa tunampa ahadi Mtume ya kumtii kama ni kiongozi wetu, na kusikia na kutii fi manshat wal makrah, katika yale yanayotuchangamsha na yale yanayotuchukiza. Lakini Waislamu wa Burundi kila siku haiwagi toa yao mpaka yale yanayowaridhi. Hasha wakalla, hii sio toa yenyewe. Maswahaba walikuwa wakimpa ahadi Mtume katika yale yanayoturidhi na yale ambayo yanayotuchukiza. Mwewe hamtii mpaka ya kuwaridhisheni.
Lini wewe utapata mawaidha yote ya kukurithisha? Wa kullu ibni adama khata, na kila mwanadamu hukosea. Wa khairu khata'ina tawwabun, na wakoseaji wazuri ni wale wenye kutubia. Allahu akbar. Hadithi wa Islam yenyewe nimeilenga sana katika huyu mlango, na inanisikitisha karibu leo sio chini ya miezi 8, mbuzi kushindana na kamba, kuku kushindana na kisu. Inawezekana? Hadha al-amru in dalla ala shay'in fa inma yadullu ala al-jahli au qillati al-ilm. Ili jambo likijulisha kitu linajulisha ujinga wa baadhi ya Waislamu au upungufu wa elimu. Allahu akbar. Isma'u biadhani alqulub, hebu sikilizeni kwa masikio ya roho, sio ya masikio vinyama ingio kuitoke huko, masikio ya roho tekelezeni. Man kharaja fi ta'ati al-amir shibran thumma mata mitata al-jahiliya, yule atetoka chini ya toa ya kiongozi. Shibri moja ni hii, kutoka hapa na hapa katika Kiarabu hii ni shibri. Atoke chini ya toa ya kiongozi mita kama haifiki hata sijui kama nani, mtachukua siku moja metre mpime shibri, mchukue late mpime, ni sehemu ndogo sana hii. Atetoka chini ya toa ya kiongozi kiasi hicho nimekuonesheni, akifa anakufa kifo cha ushenzini. Hali yenu hii kibri, mko chini ya kumtii shetani na mnadhania kwamba nyinyi mko katika uongofu na katika haki. Hamtoyajua haya, umoja akipata bahati mbaya afe katika hii hali mliokuwa nayo. Kafa kifo cha kishenzini, kafa nje ya Uislamu. Hadithi ya Mtume, man taa amiran faqad ata'ani, atemtii kiongozi amenitii mimi Mtume. Wa man asa amira, na mwenye kumtii kumuasi kiongozi, faqad asani, ameniasi mimi Mtume. Wa man asani faqad asa Allah, na yule ateniasi mimi Mtume kamuasi Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala alayna alkitab waja'alahu tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan lilmuslimin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من أطاع الأمير فقد أطاعني، ومن عصى الأمير فقد عصاني، ومن عصاني فقد عصى الله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد. Uislamu kuonesha kwamba ni wajibu Taa ya kiongozi. Sikilizeni vile Mtume anasema, yaati zaman a'immatukum tubghidhunahum wa yubghidhunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Qalu ya Rasulallah afala nunabidhuhum? Qala la, ala tuqimu fikum as-salah, ala tuqimu fikum as-salah, ala mara tatu, ala tuqimu fikum as-salah. Utakuja wakati maimamu wenu mtakuwa mnawachukia na wenyewe wanakuchukieni, mnawalani na wenyewe wanakulanini. Masahaba wakasema, ewe Bwana Mtume, hao maimamu hatuwezi kuwafukuza kwenye uongozi? Mtume akasema hapana, hawakutekelezeni sala, hawakusalisheni, hapana, hawakusalisheni, hapana, hawakusalisheni. Kama wanakutekelezeni hayo, watekelezeni haki yao ya kuwatii na kuwatoa, kutowatoa katika vyeo vyao. Hadithi muttafaqun alayhi. Hadithi nyingi ziko katika Bukhari na Muslim. Alafu sikitiko langu, unamuona mtu anabeba kitabu anatembea misikitini, eti na yeye anawadanganya Waislamu, anawamaskea, anatoaga darasa. Subhanallah. Vikao vya chochoroni vya fitna ya watu wanemshinda elimu, wanaongoza yeye hawezi kuongoza, na yeye anashirikiana, sema tulikuwa tu na shekhe, shekhe shekhe shehena. Iz yubayituna ma la yarda min alqawli, pindi walipokuwa wanaikaa usiku wanashauriana yale yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu katika maneno yao. Msiwatoi, hawakutekelezeni sala, hawakutekelezeni sala, msiwatoi, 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 hawakutekelezeni swala. Basi kwa hivyo watekelezeni haki yao ya uongozi na muombe Mwenyezi Mungu, ndio roho za viongozi ziko mikononi mwake, na yeye azibadilishe roho za viongozi wa kutekelezeni haki zenu. Islam waliyu adil, kiongozi muadilifu. Innal muqsituna ala manabir min nuri yawmal qiyamah, waimamu waadilifu watakuwa katika nuru, mimbari kama hii, mimbar za nuru siku ya Kiyama. Manabii na watu wema na mashahidi waliofia vitani wanaonea wivu wa halali. Alghibti, ghibti ni wivu, unatamani yale yako kwa mwenzako yasimuondokee na wewe na mfano wake. Naam, ndugu Waislamu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhillu illa dhillah, watu saba Mwenyezi Mungu atawatia chini ya kimvuli chake siku ya Kiyama, siku hakuna kimvuli cha nyumba wala kimvuli cha mti ila kimvuli cha Arshi Rahman. Imamun adil, mtu wa kwanza imamu muadilifu. Hawa watu saba, ndugu Waislamu, tutajaribu katika kila mmoja kutoa ingalao kisa kimoja insha Allah. Ndio mada tutaendelea insha Allah katika darasa letu la leo, Mungu akitufikisha baada al-maghrib. Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslim. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad warda Allahumma an khulafa ar-rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinab. Allahumma azilla ash-shirka wal mushrikin wal bid'ata wal mubtadi'in ya rabbal alamin. Allahumma dammir buyutahum wa gharriq masakinahum innaka ala dhalika laqadir. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.